Ndugu wetu, baba wetu Jirongo, kanisa letu takatifu walio hapa, mimi nitachukua fursa fupi sana kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya watu wa Kapseret, kwa niaba ya Uasin Gishu na marafiki wengi wenye hawajafika hapa siku ya leo. Nataka nichukue nafasi hii kwa familia ya Jirongo niwaambie poleni sana. Mimi nimekuja hapa kama rafiki. Nimekuja hapa kama niliyofanya kazi na Jirongo kwa muda fupi. Na wakati nilijuana na Jirongo huyu, nilijuana na Jirongo nikiwa na miaka 24. Na nikakuja nikafanya kazi na yeye nikiwa na miaka 29, 27, 28, 29. Na nataka niseme mambo yote yameongelewa hapa ni ukweli. Watu wote wameongea hapa kuhusu maisha ya Jirongo. Jirongo alikuwa mtu wa ajabu sana. Jirongo alikuwa mtu angeweza kukuambia ana. Ukimuuliza chochote ama rafiki yake amuulize chochote, utasikia akiambia kuja saa 9, isipowezekana kuja saa 10, mpaka siku ile atapata amsaidie huyo rafiki. Nataka nisimame hapa. Najua marafiki wengi wamekuja hapa. Marafiki wengi wamesaidiwa na Jirongo. Nataka nisimame hapa na tuambiane ukweli. Watoto wa Jirongo wamewachwa nyuma. Sisi wote tulio hapa wenye mnajua Jirongo alikuwa nani, tusije tufanye hii mazishi tuongee hapa na baada ya hii tuache watoto wa Jirongo. Mimi nataka niseme, na najua nishaongea na hawa watoto wa Jirongo. Sisi kama marafiki, nimesikia kisha ukisema maneno ya shamba ya Ruai. Shamba ya Ruai ilikuwa imechukuliwa, na hiyo ndio ukweli. Wakati tuliingia kwa hii serikali, chini ya mwezi mmoja tukarudisha shamba ya Ruai. Na nataka nikuhakikishie pia kisha hakuna mtu ata invade kwa hiyo shamba ya Ruai. Hiyo shamba ya Ruai ni ya Jirongo na ni ya watoto wake. Na isije wakati mtu amekufa ndio watu wanakuja wanasimama hapa. Kuna watu wengi wangesaidia Jirongo hapo nyuma. Mimi na uwezo wangu kidogo, Mungu anajua na watoto wake wanajua. Na mimi nataka nisimame hapa niseme, ndugu zangu wakina Amayo, tumekubaliana. Baada ya hii mashishi, hii mahema yote itatolewa na kila kitu itatolewa hapa. Hawa watoto wamewachwa nyuma na kuna watoto wazuri zaidi ya watoto 20. Tushikane mkono, tuangalie mali ya Jirongo yenye nataka ikutanishwe na ile gani iko kona gani, tufanye yenye tutafanya, tuhakikishe hao watoto waishi maisha mazuri. Na hiyo ndio kitu ya maana. Isije tunaongea tu hapa, tukuja hapa, oh unajua alafu baadaye. Na wacha niwaambie, hii dunia ndio mimi naambianga nyinyi, Mwenyezi Mungu kurudi ni ngumu. Kwa sababu hata wamekaa hapa wengi ni watapeli. Wakora ni wengi. Lakini mimi nataka niseme tutasaidia familia ya Jirongo kwa sababu mimi najua Jirongo alikuwa nani. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Asante Mama County, haraka haraka. 1 minute.
The family of my great friend Cyrus, Kanisa la PAG, Emeritus, our president, former President Uhuru, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, my boss, the Speaker of the National Assembly, governors present, our first governor of Kakamega, Wycliffe Ambetsa Oparanya, all dignitaries here, nende bandu bosi mirembe, bandu banje mirembe khandi, ninzi mama wenyu wi county, senje wa bana, koko wa bana, mama wa Gen Z, mama wa kila mtu Kakamega County. Saa hii mimi kama mama anayezaa niko na uchungu. Niko na uchungu kwa kupoteza rafiki yangu. Ilikuwa juzi mwezi wa Oktoba, tulikuwa naye kwa mazishi ya Raila Amolo Odinga. Na Jirongo aliniambia ya kwamba Mazishi ya Raila imekuwa makubwa. Hatukujua ya kwamba hata yeye atafuata. Mimi nasikia uchungu. In that casket lies a great man. In that casket lies a hero. In that casket lies baba wa siasa ya Kenya. In that casket lies a man without boundaries. In that casket lies a man who recognized women. Mumesikia hata wajane wakiongea. Wajane wamesema ya kwamba alikuwa ananunua perfume moja na ananunulia wote. Hakukuwa na ubaguzi. Kwa hivyo sisi tumepoteza. Na mimi kama mama tulikuwa na Nabii Nabwera, alituita na yale yenye alituambia, alisema sisi watu wa Luhya tuungane, na Waluhya ni watu wa Western. Khube shindu shilala, khube shindu shilala ndio tuheshimiwe. Cyrus umetuacha, Mungu atusaidie tuigize yale yenye ulituachia. Abolanga, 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 khube shindu shilala. Mungu ambariki.
Asante. Nataka wafuatao wafuatane. Kwa niaba ya Nairobi Alado 1 minute. Kwa niaba ya Bungoma Jack 1 minute. Mfuatane, mfuatane. Sijaona Mheshimiwa Wanjala. Haraka, haraka.
Asante sana our General Superintendent wa PAG Reverend Odera, pamoja na viongozi wa PAG, viongozi wote wale wako hapa na wasalimu wote, hamjambo. Mrembe Vosi, Mrembe Kandi. Sisi kwa niaba ya Nairobi, naitwa Mheshimiwa Ladwa. Nataka kutoa pole zangu kwa familia Jirongo. Jirongo alitusaidia sana kama viongozi hasa wa Nairobi wakati tulimjua miaka kama 20 zilizopita. Jirongo amekuwa kiongozi wetu ambaye tulimheshimu, na mimi ningetaka kwa hii burial yake siku ya leo, najua viongozi mnaongea na mnaongelea tu Western huku, mnasahau kuna Waluhya zaidi ya milioni 1 kule Nairobi, kuna Waluhya kule Mombasa, kuna Waluhya Nakuru. Hii ni jukumu letu kama viongozi kuleta Waluhya pamoja, vile Mama Elsie amesema, ndio tuheshimiwe kama Waluhya. Jamii yetu imedharauliwa na kuendelea mbele ni lazima tushikane, tuongee na sauti moja. Ningemwomba Mheshimiwa Gumo, wewe ndio mzee wetu, ongoza Waluhya tuende mbele, shikanisha viongozi wote bila vyama, kwa sababu wale Nyanza wanaongea kivyao, sisi hatuongee kivyetu. Lazima tuongee mbele kwa sababu tumebaki na mwaka mmoja kwa general election. Kwa sababu kwa niaba ya Nairobi nasema pole kwa jamii ya Jirongo, Waluhya tushikane na tuende mbele. Mungu awabariki.
Jack followed by Wanjala.
Familia ya rafiki yangu, ndugu yangu, my mentor Cyrus Jirongo, kanisa letu ambalo limeongeza ibada hii, rafiki yangu aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, na wale wageni wote ambao wamekuja hapa siku ya leo. Niko na moyo mzito kumwomboleza huyu jamaa ambaye ako kwa jeneza. Jirongo was a man. Jirongo was a real Luhya man. Jirongo huyu amelea watu wengi sana, wengi wakiwa hapa kisiasa. Amelea watu wengi sana, mimi nikiwa mmoja wao.
Jirongo ametulea, amesimama na sisi sana. Lakini ukweli ni kwamba wale walifikiria na kukumbuka Jirongo amewalea walikuwa wachache. Wachache sana. Hata wengi wako hapa wamekuja kwa haya matanga. Lakini zile shida Jirongo amepitia mwisho mwisho, hao watu ambao aliwalea wangekuja kusaidia yeye, Jirongo angemaliza hiyo maneno. Sisi tunasema Waluhya tukilia, tunalia anyhow. Mtukubali tulie rafiki yetu huyu, kwa sababu huyu Jirongo hajakufa tu kifo cha kawaida. Ukisikia mambo ya Khaniri amesema hapa, Jirongo aliuawa, na hiyo ndio ukweli ya mambo. Huo ndio ukweli wa mambo. Huyu Jirongo aliuawa, na hii maswali yote tumeuliza tangu Cyrus Jirongo afe, mbona hatujajibiwa? Mbona hatujajibiwa? Mbona hatuambiwi hii basi Waluhya waliokuwa ndani wako wapi? Mbona hatuambii haya maneno yote? Ni uchungu sana. Sisi kama jamii tunaendelea kupoteza watu muhimu sana na serikali imenyamaza. Nataka kuuliza Rais Mheshimiwa William Ruto, Jirongo alikuwa rafiki yako. Tafadhali, you have all the instruments kutuambia ni nani aliua Cyrus Shagalagala Jirongo. Kama rafiki utuambie. Watu wetu wamekufa wengi. Nakumbuka tukizika Jacob Juma, Jirongo stood for Jacob Juma. Aliamuka akaongea kama mwanaume. Huyu Jirongo ambaye amelala hapa. Sasa leo tukizika Jirongo tusinyamazishwe. Lazima hayo maswali tuambiwe. Jirongo alikuwa Mluhya, alisimamia mambo ya Waluhya. Na wale wanasema mambo mengi hapa ya Luhya Unity, hamukujua moyo wa Jirongo. Tukizika Soita Shitanda, Jirongo aliongea. Jirongo aliongea kama mwanaume, alitaka Waluhya tuungane, twende mbele kwa njia moja. Sasa leo hema la hoja, tukiwa hapa siku ya leo, iko story mingi hapa ya Waluhya kushikana. Mimi kauli yangu ni tofauti kidogo. Sisi tangu 1963 Waluhya tumekuwa wapiga kura. Watu wanakuja wanatumia Waluhya kwa migongo yao, wanavuka, wanaenda. Wanasahau hawa raia ambao ni wananchi wanawapigia kura. Kauli yangu ni hii. Nimesikia viongozi wetu wakubwa hapa Waluhya anasema, oh, 2027 sio yetu, mimi nimejipanga 2032. Hiyo ni yako. Sisi tunataka Mluhya kwa meza 2027. Waluhya mnataka 2027 ama mngoje 2032? Mnajua ndugu zangu Waluhya, tuambiane ukweli. Wale Waluhya wako na roho kama ya huyu Jirongo ni wachache sana. Watu wawili watatu wakianza kukula wakiwa ndani ya serikali wanafikiri Waluhya wanakula. Hapana. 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 Nyinyi mkikula kuleni ya saa hii. 2027 Waluhya watajipanga wakuwe kwa meza. Na wale wanataka support ya Waluhya, taarifa iwafikie ndio hii. Wale wanataka Mluhya asimame na wao, mnisikie na mnisikie mzuri sana. Mnisikie. Mnisikie. Mimi nakasirishwa sana. Mimi ni Mluhya. Ukikata hapa utaona jogoo inatembea. Yale mambo yanaendelea hapa, ndugu zetu wakienda maendeleo huko kwingine, maendeleo inaendelea sana. Lakini hapa kwetu hakuna maendeleo. Hapa kwetu barabara zikikuja ni za milioni 100. Mumeona juzi rais amekuwa Kiambu, barabara ni ya bilioni 4.